Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama amefanya ziara katika, amesisitiza habari ya umoja wa chama chetu, amesisitiza habari ya watendaji kusikiliza na kutatua kero za wananchi, lakini pia amewakumbusha Watanzania ya kwamba kupitia kipindi hiki ambapo serikali imepeleka mswada bungeni wa mabadiliko ya sheria na sasa bunge limetoa tangazo la kuwaruhusu wananchi wote wa kabila, wa dini, wa umri na nafasi mbalimbali kushiriki katika kutoa mapendekezo. Wanataka sheria hizi zinazohusu mambo kadha wa kadha ikiwemo mambo ya uchaguzi, tume ya uchaguzi, vyama vya siasa, nini Watanzania wanataka, sheria ipi wanaipendekeza iwe. Na katika jambo hili chama kupitia makamu mwenyekiti wetu tumeweka mkazo wa kwamba hiki ni kipindi cha kutoa maoni. Kwa tafasiri nyingine, chama kinatoa rai kwa wananchi wote wa Tanzania washiriki kikamilifu katika kutoa maoni kwa tangazo la bunge, ili mapendekezo haya ya huu mswada yatakapofika kutengenezwa sheria, wananchi wote wao wamehusishwa na wameshiriki kikamilifu. Sambamba na hilo, organization wamefanya ziara katika swala zima la kuimarisha chama, na mkuu wetu wa idara ya organization Comrade Gavu ametoa msisitizo ya kwamba viongozi na wanachama washiriki kikamilifu katika vikao vilivyowekwa kikatiba. Maana rai yetu tunatoa kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya mashina ya kwamba tuendeleze mwendelezo wa kufanya vikao ili mambo yetu yote ambayo yanahusu kufanywa maamuzi ya pamoja yaweze kufanyika, lakini pia viongozi washiriki katika vikao hivyo na hatimaye tuweze kupata matokeo mazuri ya kuimarika kwa chama chetu. Lakini sambamba na hivyo, chama kinatoa rai ya kwamba wako watu wana shauku, na tunakwenda sasa hivi 2024 2025, wana shauku ya kutaka majimbo, wana shauku ya kutaka udiwani. Chama kinasema bado tunao madiwani wa Chama cha Mapinduzi, bado tunao wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ni maelekezo ya chama ya kwamba chokochoko zote zinazofanywa ziachwe, tuwape nafasi wabunge wafanye kazi zao. Na katika hili mimi napenda kutoa mfano tu. Mimi niligombea Kigamboni 2020 nikashindwa kwenye kura za maoni, akateuliwa mgombea wa chama akapeperusha bendera na kanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka leo hii ninavyoongea siyo kanyaga Kigamboni. Kwa nini? Nimemwacha mbunge wa Chama cha Mapinduzi afanye kazi yake. Kwa kama kuna mtu alishawahi kugombea au ana ndoto ya ubunge au diwani, chama kinawatambua wabunge waliopo ni wabunge halali, tuwape nafasi ya kutimiza majukumu yao. Habari pitapita, harambee, michango, wewe ndio mwenyewe tunakutegemea, kundi hili limekuanzisha kwenye WhatsApp nini, tunawanyima utulivu wa bunge wetu kufanya shughuli zao za kibunge. Wakati utakapofika, chama kitatoa utaratibu na wanachama wote wanajua, na hatimaye tutaingia kwenye mchakato. Kama unataka juu jimbo utajionyesha, kama unataka udiwani utajionyesha, lakini kwa sasa tungetamani tuheshimu taratibu zetu za kichama, tuwaheshimu viongozi wetu ambao wameshinda na kupewa ridhaa ya kuongoza, lakini pia tuwape ushirikiano watimize, kwa sababu kumyumbisha mbunge au diwani unayumbisha utekelezaji wa ilani, kwa sababu yeye analo jukumu la kufanya kwa mujibu wa taratibu zetu, si tu za chama bali za nchi. Lakini sambamba na hivyo, tumekuwa na ziara na ugeni kutoka katika vyama mbalimbali kwa mafanikio makubwa sana ya idara yetu ya Suki chini ya Comrade Rabia.
Kazi nzuri ya uimarishaji wa chama chetu ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa bara letu la Afrika, mmeshuhudia amekuja katibu mkuu mkongwe, chama kikubwa rafiki na CCM, lakini nimeshuhudia viongozi wa nchi mbalimbali ikiwemo na China wakifika mahala hapa. Kwa pia tungetamani kuwajulisha wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba chama chetu kinaendelea kuimarisha mahusiano ya kimataifa katika nyanja ya mashirikiano kati ya CCM na vyama rafiki nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika.